Na mtazamaji, tumerejea tena hapa katika The Morning Power Show mara baada ya kutoka kutazama zile nyuzi 90, taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa tunaketi pamoja kwenye kigoda kama alivyokuambia pale awali hapa studio tayari tunao wageni wetu na tunaye mgeni hapa ambaye kama nilivyodokeza kutoka TBA, naye Bwana Wenceslaus Patrick Kizaba ambaye ni mkurugenzi wa ujenzi TBA. Habari za asubuhi na karibu sana.
Asante sana.
Kutoka TBA mnatunyima nini huko?
TBA tupo tunaendelea na kutekeleza kazi za serikali ambazo tumeanzishwa nazo kwa mujibu wa sheria ya uanzisho wa TBA.
Ndio. Mm-hmm.
Yeah.
Naam, mtazamaji huyo ni mkurugenzi wa ujenzi kutoka TBA, na nikufahamishe tu kwamba tunasikika pia kupitia 98.4 Dodoma FM Radio. Popote pale ulipo unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari 0742 60 60 93. Namba inapita chini ya runinga yako hapo. Kwa wewe ambaye unatusikiliza kupitia radio, basi unaweza ukaandika ujumbe wako mfupi kupitia nambari hiyo 0742 60 60 93. Na moja kwa moja tuanze kuzungumza hapa. Kwanza tufahamu kuhusiana na TBA ni nini, alafu baadaye tutazungumza inashughulika na nini.
Yes, asante sana. TBA ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Ujenzi ambayo ilianzishwa mwaka 2002 kwa sheria ya wakala namba 30 ya mwaka 1997. Na pia sheria hii inaenda sambamba na tangazo la serikali la tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2003 ambalo lilianzisha TBA kwa majukumu makuu mahususi matatu.
Ndio.
Moja ikiwa ni usimamizi na uendelezaji wa miliki yote ya serikali. Na tunapokuwa tunaongea miliki ya serikali, ina maana inamaanisha viwanja au maeneo ya serikali yaliyotengwa kwa shughuli mahususi za serikali. Pia inahusisha majengo ya taasisi mbalimbali za serikali. Lakini pia inahusisha nyumba za viongozi wakuu serikalini pamoja na watumishi wa umma. Lakini pia jukumu la pili ni kutoa ushauri elekezi kwa majengo ya serikali.
Ndio.
Na tatu ni kutoa huduma za ujenzi na ukarabati wa majengo ya serikali. Hayo ndio majukumu matatu ya Wakala wa Majengo Tanzania.
Aha. Asante sana. Na tufahamu sasa majukumu hayo tayari tumeshayafahamu. Kuna miradi mingi bila shaka mmeshiriki, ikiwemo katika mji wa serikali. Labda mtuambie ni kwa kiasi gani mmeshiriki kwenye ujenzi wa mji huu wa serikali.
Kama nilivyosema hapo awali, jukumu kubwa la Wakala wa Majengo Tanzania ni kutoa ushauri elekezi kwa majengo ya serikali na kutoa huduma za ujenzi kwa majengo ya serikali. TBA imeshiriki katika ubunifu na usanifu wa mji wa serikali kuanzia awamu ya kwanza ambayo ni majengo madogo ambayo yalikuwa anachukua viongozi wakuu na baadhi ya wakurugenzi ambao wako Mtumba sasa hivi wanaendelea kutoa huduma. Lakini sehemu ya pili ilikuwa ni ubunifu na usanifu wa mji wa serikali ya awamu ya pili ambayo ilihusisha ubunifu wa majengo makubwa ya kuchukua wafanyakazi wote kwa pamoja pale Mtumba. Ubunifu huu tumeufanya na kuukamilisha kuanzia mwaka 2019 mpaka 2021 ambapo ujenzi ulianza rasmi. Na katika ubunifu huu ulikuwa unajumuisha wizara 24 na taasisi 4 ambayo umekamilika na ujenzi unaendelea. Yes.
Labda kwa asiyejua ubunifu, kwa namna ambavyo mmeshiriki pale, unazingatia mambo gani katika ubunifu ambapo mlishiriki pale katika kuhakikisha kwamba unakamilika ujenzi huo?
Ubunifu, mambo muhimu yaliyozingatiwa katika ubunifu wa mji wa serikali awamu ya pili ilikuwa inajumuisha kwanza kabisa mahitaji ya kila mshitiri, tunaita ni client. Lakini pia kulikuwa na mipango miji ya jiji la Dodoma na hususan mji wa serikali. Kulikuwa na mpango wa uendelezaji Lakini pia tuliangalia taarifa za uchunguzi wa udongo na matetemeko ya ardhi katika eneo la mji wa serikali, ambayo ilikuwa ni sehemu muhimu sana ya kuweza kuona, kwa sababu Dodoma ipo katika eneo la matetemeko ya ardhi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ilifanyika uchunguzi wa kina ili kubainisha ni maeneo gani ambayo ile fault line tetemeko limepita, ili tusije tukaweka majengo katika njia ya mkondo wa tetemeko. Kwa hiyo tulifanya, lakini pia tulitumia mwongozo ulioandaliwa na Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi na Utawala Bora katika kupanga nafasi na thamani za majengo. Lakini pia tuliangalia kitu kingine pia ambayo tumekizingatia zaidi ni majanga, mifumo ya majanga ya moto, tukizingatia kwamba majanga ya moto yamekuwa ni sehemu ni tishio kwa serikali na majengo ya serikali. Tumeona majengo yanaungua kila kule Kariakoo wapi. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu muhimu sana kuweza kuzingatiwa katika mambo ya majanga ya moto. Lakini pia tuliangalia ambayo tuzingatia kitu kingine ni mifumo ya TEHAMA kwa ajili ya kurahisisha mawasiliano na ulinzi katika yale majengo. Kama unajua sasa hivi mambo mengi yametokea, mambo ya securities ni sehemu moja kubwa sana ambayo inapewa kipaumbele na ni kipaumbele, lakini pia mambo ya ulinzi wa kutumia kamera ya majengo yote na mji wa serikali kwa ujumla wake. Lakini pia tulizingatia kitu kingine, uvunaji wa nishati mbadala, ambayo majengo yale kwa sehemu kubwa, sehemu za gari na sehemu ya nje tunavuna umeme wa jua, lakini pia tunavuna maji ya mvua. Maji ya mvua kwa ajili ya matumizi ya fire pamoja na kumwagilia garden, na sehemu nyingine pia itatumika matumizi ya kawaida. Hiyo ilikuwa ni sehemu uzingatifu ambao tumezingatia pale. Lakini pia sehemu nyingine tumetumia AC. Tunajua kwamba serikali kwa muda mrefu inapata hasara katika matumizi ya umeme.
Ndio.
Mtu anaingia ofisini, anawasha AC, anatoka, anasahau, anaenda na majukumu ya kazi mengi mpaka asubuhi. Kwa hiyo umeme unatumika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunatumia TV zenye AC zenye sensor. Kama upo ile AC inawaka, lakini kama hupo AC inazima. Kwa hiyo haya yote ilikuwa ni baadhi ya mazingatio ambayo tumezingatia katika ubunifu wa mji wa serikali na majengo kwa ujumla.
Aha. Aha.
Yes.
Asante sana kwa maelezo. Bila shaka msikilizaji kupitia 98.4 Dodoma FM Radio ambaye anatusikiliza kwa hivi sasa, lakini pia kupitia Dodoma TV atakuwa ameelewa kuhusiana na masuala ya kibunifu ambayo yamefanyika pale. Umeanza pale awali kwa kusema kwamba ilikuwa kwa awamu. Nakumbuka awamu ya kwanza vilijengwa baadhi kama majengo ya dharura hivi, kwa sababu ilikuwa kuna ulazima wa kuhamia kwenye yale majengo.
Yes. Yes, yes, yes.
Ni kitu gani mlifanya? Kwa sababu inatakiwa nishati pia ifike pale. Katika ile, labda utupitishe kidogo katika ile hatua ya awali, mlifanyaje mpaka mkaweza kukidhi watu wakahamia pale na kufanya shughuli zikaendelea?
Yes, katika ule ubunifu wa awamu ya kwanza, of course ile ilikuwa ni poli kubwa, lakini tulishirikiana na taasisi za serikali ambazo zinahusika na miundombinu ikiwemo TANESCO, TARURA, TANROADS, TFS, TEMESA, ofisi ya fire.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hao wote tulishirikiana pamoja ili kuweza kuangalia miundombinu uwezeshi ili haya majengo yaweze kujengwa na huduma za muhimu ziweze kuwa pale. Kwa mfano maji, DUWASA walipeleka maji pale, TANESCO walipeleka umeme, TARURA walitengeneza zile barabara.
Ndio.
Sisi Wakala wa Majengo Tanzania tudili na majengo ambayo sasa tuliyaunganisha na ile mifumo ya hizi huduma wezeshi ambazo nisema hapo, hizo hapo infrastructure, ili kuweza ubunifu uweze kukamilika na majengo yaweze kutoa huduma iliyo sahihi katika viongozi wa serikali.
Na mawasiliano, tukizungumzia internet.
Yeah, internet pia tulishirikiana na HIGA ambayo na TTCL ambao ndio wana jukumu sahihi zaidi la kuweza kuweka mifumo. Na kama ukienda pale unakuta kwamba HIGA na ofisi yake iko pale mji wa serikali, ambayo jukumu lake kubwa ni kuangalia fiber cable inafika katika Majengo ya wizara na taasisi ambazo ziko pale. Kwa hiyo ishu ya mtandao mji wa serikali uko vizuri, ishu ya maji iko vizuri, ishu ya umeme iko vizuri, na barabara sasa hivi ni za lami katika mji wa serikali. Na pia sasa ukienda kule manake kuna taa za barabarani, kwa hiyo mambo ya wizi, matukio yote kule sasa hivi hakuna. Na kama ukipika pale sasa hivi TFS imefanya sehemu kubwa sana ya kupanda miti na bustani katika barabara ambazo zinaingia ile Magufuli City. Kwa hiyo baada ya muda tukimwisha na majengo ya awamu ya pili kwa ujumla wake, utaona kabisa Dodoma ya kijani unaipata pale mji wa serikali. Yes.
Msikilizaji wa 98.4 Dodoma FM Radio na mtazamaji wa Dodoma TV, huyu niliye naye hapa ni Bwana Wenceslaus Patrick Kizaba ambaye ni mkurugenzi wa ujenzi kutoka TBA. Amefafanua vizuri kabisa pale awali kuhusiana na shughuli ambazo wanazifanya. Kuna nyumba ambazo mmejenga kwa awamu na nadhani sasa hivi mnaingia katika awamu nyingine tena, na kuna siku niliwasikia mkisema kwamba mtajenga na eneo au viwanja ili wale ambao wapo eneo hilo waweze kunufaika pia. Hii imefikia katika hatua gani?
Ya, labda niseme tu kwamba mji wa serikali ujengaji wako unachukua muda mrefu sana, takriban miaka 20 mpaka miaka 30. Baada ya kufanya kesi study katika nchi zilizoendelea ambazo zimehamisha miji ya serikali kama kule Korea Sejong, Nigeria Abuja, Putrajaya Malaysia na nchi nyingine ambazo zimefanya kazi ya kujenga miji ya serikali kama kule Uturuki Ankara.
Ndio.
Inachukua ni muda mrefu kidogo. Kwa hiyo tulikuja na ubunifu ambao unaruhusu kujenga majengo kwa awamu. Haya majengo makubwa ambayo yanachukua watumishi wote ni majengo zaidi ya 4. Lakini jengo ukiliona sasa hivi ambalo liko pale ni jengo moja. Ili likikamilika, maana yake tunaenda kwenye phase ya pili ya kujenga jengo jingine, tunaunganisha na daraja, tunaita kama ni bridge, jengo na jengo. Kwa hiyo kuna majengo 4. Kwa hiyo hapa unajenga sasa hivi ni jengo la kwanza, kuna jengo la pili, kuna jengo la tatu na jengo la nne. Ikifika jengo la nne ambayo itakuwa sasa ni complex nzima, jengo la tatu litakuwa limekamilika na taasisi kwa kuweza kuchukua wafanyakazi wote kwa mara moja. Kwa hiyo unapoona pale sasa hivi majengo yanapendeza, ni phase moja tu ya pili ambayo imejengwa. Kwa hiyo baada ya kukamilika tutafanya mandhari ya nje yote ambayo itakuwa na garden na parking na sehemu za kupumzika wananchi ambao wanaweza kupata huduma katika mji wa serikali. Lakini sambamba na hiyo, ile sehemu la katikati kati ya bloko ambalo liko na north na south, katikati pale ni sehemu ni recreation area ambapo kuna sehemu ya bustani, kuna sehemu za viwanja vya michezo, kuna migawa na hoteli. Hizo zote ziko kwenye mpango wa kukamilishwa pale itakapokuwa tumekamilisha majengo ya mji wa serikali. Lakini sasa hivi tumeanza ubunifu katikati pale kuna uwanja Mashujaa umejengwa. Mheshimiwa Rais mwezi wa 8 alifungua pale baada ya kuhamisha hapa mjini kupeleka kule.
Peleka pale.
Lakini pia kuna mnara mkubwa ambao unajengwa pale katikati ambao kwa pale maana yake utaenda kuona mji wa Dodoma mzima, ni observation tower ambayo ipo katika hatua mbalimbali za ubunifu. Lakini sambamba na hilo, katika ili eneo la Mtumba na Ikulu ya Chamwino kuna eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kujenga government quarter, nyumba za watumishi wa serikali, viongozi mbalimbali. Ili lipo pia na taasisi nyingine za serikali, lile lile la Mtumba.
Ni eneo lile lile pale ndio serikali.
Lakini ukiangalia mwanzoni Morogoro Road na kule mbele kabisa kuna maeneo ya biashara ambayo yametengwa ili kuweza kutoa chachu ya ukuaji wa mji wa serikali pale utakapokamilika. Kwa hiyo maeneo haya yataendelezwa na sekta binafsi kwa kushirikiana na serikali, watawekeza kwa makubaliano ambayo yatakuwa na manufaa kwa pande zote mbili. Kwa hiyo mji wa serikali utakapokamilika utakuwa ni sehemu tuseme kama ni smart city au ni hub ya mji mkuu wa Dodoma, kwa mtu kwenda pale itakuwa sehemu ya kivutio ya utalii, watu kutoka sehemu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi ili kuweza kwenda kupata na kujifunza pale.
Aha. Mkurugenzi, katika ujenzi ule wa ule mnara wa Mashujaa, na nyie mpo katika mchakato huo?
Ule mnara huko unaratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu, lakini TBA kama wadau ni sehemu ya wataalamu ambao wanahusika na ile kazi. Kama nilivyosema hapo awali, kazi ya TBA ni kutoa huduma za ushauri elekezi kwa majengo ya serikali na ujenzi wa majengo ya serikali, na hizi zote tunazosema hizi ni mojawapo ya majukumu yetu na ni kazi za majengo na ushauri elekezi. Kwa hiyo TBA ni mdau mkubwa sana katika maendeleo katika maeneo ya ubunifu na ujenzi.
Aya, mtazamaji, huyu ni Wenceslaus Kizaba, Wenceslaus Patrick Kizaba ambaye yeye ni mkurugenzi wa ujenzi TBA. Majengo ambayo unayaona yakipendeza katika maeneo mbalimbali yale ya serikali, basi wao ndio wana dhamana ya kuhakikisha kwamba yanakuwa kwenye muonekano huu ambao unayaona. Kama una swali lolote unaweza ukauliza pia kupitia 0742 60 60 93, uweze kupatiwa majibu yake hapa. Hata kwa wewe ambaye unasikiliza kupitia 98.4 Dodoma FM Radio. Ujenzi wa mji wa serikali una faida gani kwa wanadodoma?
Ujenzi wa mji wa serikali una faida nyingi sana kwa Wanadodoma na maeneo au mikoa ya karibu na Dodoma. Ya kwanza kabisa imetengeneza ajira za mafundi, mamalishe, babalishe, bodaboda na vibarua takriban 100,000 ndani ya muda wa miaka miwili wa ujenzi, na zinaendelea kuwa kubwa na kuendelea kwa sababu bado haujakamilika. Hiyo yote ni ambaye amepata vipato hawa wananchi wa Dodoma na taasisi zake amepitia kipato.
Ndio.
Lakini pia ni ukweli usiopingika kwamba vifaa vya ujenzi vingi ambavyo vimetumika pale vimetoka katika viwanda vyetu vya ndani na baadhi ya vifaa vimetoka nje ya nchi. Kodi mbalimbali zimelipwa serikalini na hivyo kuongeza pato la taifa na pato la mtu mmoja mmoja ambaye ameshiriki kwa namna moja au nyingine katika ujenzi wa mji wa serikali. Na unavyotambua kwamba hii ni chain, unapopata hela maana yake inashuka mpaka chini, hata kama uko sokoni hapa Dodoma na sehemu nyingine, ile hela ambayo anaipata inakwenda kwenye kuchochea uchumi wa taifa kwa ujumla wake. Lakini faida nyingine ambayo imetokea pale ni wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali nchini na vyuo vya kati wamefanya mafunzo kwa vitendo, na hii inaenda sambamba na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara 37 kipengele F ambacho kinaelekeza wanafunzi hawa waweze kupata mafunzo kwa vitendo ili kuwajengea uwerevu katika fani zao mbalimbali ili waweze kujiajiri na kuajirika katika sekta serikali na sekta binafsi. Kwa hiyo TBA imekuwa ni sehemu, imekuwa ni senta ya kufundisha hawa vijana ambao kwenye vyuo mbalimbali. Kwa hiyo mji wa serikali ni takriban wanafunzi na wanachuo 20,000 wamefanya mafunzo kwa vitendo pale mji wa serikali. Lakini faida nyingine ambayo naiona pale ni kwa watumishi wa umma na wananchi ambao majengo yakikamilika watafanya kazi katika mazingira yaliyo bora na wananchi kupata huduma iliyo bora na katika mazingira ambayo yanatija kwao, tofauti na sasa hivi mazingira wako sehemu mbalimbali. Na pia serikali inapata nafasi ya kuweka kufanya kazi kwa pamoja kuliko Dar es Salaam ilivyokuwa, kutaka huduma kwenda wizara fulani utaenda Gongo la Mboto kule kuna wizara, Posta, Mwenge, sijui Ubungo, zimetapakaa. Lakini kwa pale ni rahisi mtumishi au mwananchi yoyote kwenda pale akamaliza shughuli zake kwa mara moja, kutoka kwenye wizara hii kwenda kwenye wizara nyingine. Kwa hiyo hata ule muda haupotei, unafanya kazi kwa mara moja pale. Lakini faida nyingine ambayo naiona pale Dodoma imekuwa majengo yakikamilika pale Dodoma itakuwa na hadhi kubwa, kwa sababu itakuwa na majengo makubwa mazuri ya ghorofa ambayo kwa mandhari inaongeza uzuri wa mji wa Dodoma ikikamilika pale. Kwa hiyo hapo awali ilikuwa ni majengo ya chini, nyumba za kawaida, Lakini pia itafungua fursa kubwa za wawekezaji kuja kuwekeza Dodoma katika maeneo ambayo nimesema hapo awali. Kuna maeneo ya hoteli, ya biashara, ya recreation area ambao utakuja kuwekeza watu. Kwa hiyo yote ni faida ambayo naiona kwa Dodoma kukua na kuwa mojawapo ya majiji makubwa duniani ambayo yanaweza yakikidhi vigezo vile. Kwa hiyo hizo zote ni faida ambazo naziona za wazi katika ubunifu wa mji wa serikali Mtumba.
Aha. Na hivi karibuni Waziri Bashungwa, Mheshimiwa Bashungwa aliwataka TBA muongeze bidii kwenye kukusanya madeni ya wale watu ambao wamekuwa kwa muda mrefu hawalipi, wale wapangaji wenu wale ambao wamekuwa hawalipi kwa wakati au wamelimbikiza madeni bila kulipa. Ni hatua gani au ni mikakati gani ambayo mmeiweka kuhakikisha kwamba fedha hizi zinakusanywa kwa ajili ya kwenda kuboresha zaidi kile ambacho mnakifanya?
Ya, nashukuru tumekuwa na mikakati mbalimbali ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato mengi kwa ajili ya kuendesha wakala wa majengo Tanzania, kwa sababu bila kuwa na mapato mengi na shughuli nyingi za wakala wa majengo zinakwama. Sasa hivi tumeboresha, tumeenda kwenye ICT zaidi, TEHAMA, tumedevelop mfumo unaitwa GRMS ambao kila mwezi unakupelekea message ya kodi yako ya pango, na kila mwezi usipolipa, maana yake kuna 20% ya penalty ambayo inakuwa ni cumulative, inaenda moja kwa moja.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wanapata message na wanalipa kwa wakati. Lakini wakati mwingine tumeingia na dalali wa mahakama, dalali wa mahakama ili kuweza kukusanya madeni kwa wadaiwa sugu ambao hawajalipa na kuweza kuwatoa ndani ya nyumba ili tuweze kupangisha watu wengine.
Na wale ambao kabla hamjawatoa wanalipa kwanza hela yenu ndio wanaondoka?
Ya, tunashikilia vifaa vyao ndani kwa sababu tukitoa vifaa tunafunga nyumba, lakini vifaa vyote vinashikiliwa mpaka panapokuwa amelipa. Lakini pia anapelekwa mahakamani kwa ajili ya kama kuna deni kubwa, maana aweze kulipa kabla ya kuweza kutoa. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo. Lakini pia pamoja na madeni ya nyumba ya wapangaji, lakini pia kuna madeni ya hizi huduma za ushauri na ujenzi wanazozifanya kwa taasisi mbalimbali za serikali. Na zenyewe kuna kamati ambayo tumeiunda ambayo imekuwa na jukumu la kupita kila sehemu na kuweza kuwakumbusha na kuwapelekea bili za madeni yao. Na hapa katikati tumepata feedback nzuri, madeni yanaanza kulipwa. Kuna hela ambayo tunaikusanya kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaamini mpaka kufika kwenye mpango mkakati wetu wa mwaka 2021 mpaka 2021 mpaka 2026 tunakuwa tumetegemea kwamba tutakuwa tumepunguza madeni, tutabakia 10%. Na lengo letu ni kwamba tusiwe na madeni tena. Toa huduma kwa wakati, unalipwa kwa wakati, ili taasisi iweze kujiendesha na kuweza kuisaidia kuisaidia serikali kutekeleza majukumu yake ya msingi. Yes.
Mtazamaji huyo ambaye umetoka kumsikia hivi punde ni Bwana Wenceslaus Patrick Kizaba, mkurugenzi wa ujenzi TBA, tukizungumza naye hapa na unatusikiliza pia kupitia 98.4 Dodoma FM Radio na kututazama kupitia Dodoma TV. Na labda lingine ambalo linahusiana na wapangaji, kwa yule mpangaji ambaye inashindikana kabisa, na ukiangalia hali yake huyu, hata tukimshikilia vitu vyake hawezi kuleta hiyo hela. TBA mnachukua hatua gani au mmepanga kitu gani kwa mtu kama huyu?
Kimsingi labda niseme sisi huduma nyingi tunapangisha watumishi wa umma. Watumishi wa umma manake ana kipato, na sasa hivi tumepata code number deduction code kutoka Ofisi ya Rais Utumishi na Management ya Utawala Bora, kwamba tunaweza tukakata kwenye mshahara wake moja kwa moja. Lakini pia tunaweza tukakaa tukaangalia na mwajiri, maana yake anaweza kupunguza kidogo kidogo kupitia kwa mwajiri kutoka kwenye mshahara wake.
Ndio.
Lakini sisi mikataba yetu pia ni ya mwaka mmoja mmoja. Kwa hiyo kama tunaona kwamba upangaji wako unatusumbua, maana yake hatuwezi kurenew mkataba tena kwa mwaka unaofuata. Kwa hiyo tunashughulika naye kwa muda mfupi, mwaka mmoja. Mwaka wa pili hatukupi mkataba, maana yake nyumba itarudi kwenye soko kupangishwa kwa mtumishi mwingine. Yeah.
Aha.
Na kwa wale watumishi ambao walihamia Dodoma kutoka mikoa, kutoka Dar es Salaam ambao walikuwa ndio wizara zipo kule. Kwa sasa hivi ni kwa kiasi gani ambapo wamepata makazi ya kukaa toka wakati ule mji umehamia hapa, makao makuu ya nchi yamehamia hapa mpaka sasa hivi?
Ninaweza kusema kwa kiasi kikubwa tumeendelea na kukabiliana na changamoto ya makazi jijini Dodoma. Tuna nyumba zetu nyingi hapa katikati ya mji zilikuwa XCDA zimerudi kwetu, ni nyingi ambazo zimepangiwa baadhi ya watumishi wa umma, lakini pia tumeweza kujenga nyumba zaidi ya 30 katika eneo la Kisasa kwa ajili ya viongozi wakuu wa serikalini wanakaa pale pale Kisasa, na wengine pia tuna site 1 na 2 na 3 pale area D, kuna watumishi wa umma na viongozi mbalimbali wako pale.
Ndio.
Lakini pia tumejenga nyumba 150 katika eneo la Nzuguni, zimekamilika na tumewapangia watumishi wa umma. Lakini tena phase tunaendelea tena kujenga nyumba nyingine 150 katika eneo lile la Nzuguni, ambalo zote inaenda kupunguza changamoto ya makazi kwa watumishi wa umma jijini Dodoma. Lakini pia pale Nzuguni tuna mpango endelevu wa kujenga nyumba 3500 na awamu inayokuja tunaanza kujenga magorofa ghorofa 4 5 ambayo itachukua watumishi wengi kwa mara moja. Kwa hiyo ndio mpango sasa hivi. Serikali imetupitishia sheria ya uanzishaji wa wakala, establishment order ya wakala, ambayo sasa hivi tumepata kupitia GN 595 ambayo imepitishwa tarehe 25 mwezi wa 8. Sasa hivi tunaruhusiwa kuweza kufanya uendelezaji na sekta binafsi na kuweza kukopa katika taasisi za fedha. Kwa hiyo tumeanza mpango kule Dar es Salaam, kule Canadian Village, tuna develop pale nyumba za watumishi wa kada zote sasa, kwa watumishi wa serikali na kuuzia soko huru ambayo ni private na ni umma kwa ujumla wake. Pale tunajenga nyumba 450 na mpaka sasa hivi pale tumeshajenga bloko 3 ambayo tunachukua familia 36 katika lile eneo lile pale. Lakini Dodoma pia tunaenda kwa mtindo ule ule, na eneo lingine ni Arusha pale Kaloleni, Kaloleni ambako tunajenga pia, tumekamilisha ujenzi wa ghorofa 11 ambayo linaweza kuchukua familia 22. Tayari tumeshalipangisha kwenye bei ya soko na watumishi wa umma pamoja na sekta binafsi wanapanga. Lakini pia tuna mpango wa kuendeleza pale Arusha kwa sababu Arusha imekuwa ni mji wa kitalii, mji wa kitalii. Kwa hiyo demand kubwa sana ya nyumba Arusha ni kubwa. Kwa hiyo tuna mpango mahususi wa kujenga apartment nyingi zaidi ya 140 pale Arusha. Kwa hiyo yote hii inatufanya sisi tuweze kutekeleza majukumu yetu kwa weledi zaidi na kuweza kupunguza ili changamoto ya nyumba hapa nchini. Sio Dodoma pekee, lakini nchini katika mikoa ambayo inakuwa, majiji ambayo yanakuwa kama vile Mwanza, Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, kote huko tumewapa kipaumbele ya kuweza kujenga nyumba nyingi.
Aha. Asante sana. Tunaelekea ukingoni. Ni TBA mnawasaidia vipi au mnasaidia vipi taasisi zingine za ujenzi katika kuhakikisha kwamba zinajenga nyumba zenye ubora ili baadaye wasimalize ujenzi alafu ikaja kuonekana kwamba wamejenga chini ya kiwango? Hiyo nadhani yameshawahi kutokea kipindi cha nyuma huko, vitu kama hivi kujitokeza. Nyie TBA mnawasaidia vipi hawa watu?
Kama nilivyosema hapo awali, jukumu letu kubwa ni kutoa huduma za ushauri elekezi katika taasisi za serikali ambazo ndio tunajenga majengo ya serikali kutumia bajeti zao ambazo zimetengwa kila mwaka katika bajeti zao za kila mwaka. Kwa kiasi kikubwa Wakala wa Majengo Tanzania imekuwa ni washauri elekezi katika yale majengo ya taasisi mbalimbali ambazo za serikali peke yake.
Za serikali peke yake. Aha.
Lakini pia Kwa mujibu wa sheria na miongozo ya majenzi, kuna vifaa vyote ambavyo vinatumika kama vile maji, mchanga, kokoto, zege, vifaa vya huduma za majengo kama vile mabomba ya maji safi na maji taka, mabomba ya umeme, mabomba ya fire. Hayo vinapimwa katika maabara zilizothibitishwa ili kuweza kuona na kuchanganua ubora wake kabla ya kuanza kutumika. Kwa hiyo tumekuwa ni jukumu letu ambalo tulikuwa tukilifanya katika wizara zote hizi kuweza kuzipa huduma ya ushauri elekezi na kuzisaidia ziweze kujenga majengo ambayo yanakidhi ubora. Na majengo ya serikali kwa ujumla wake yanatakiwa yajengwe katika namna ambayo yanakaa zaidi ya miaka 75 mpaka miaka 100. Na majengo ya watu binafsi yanapokuwa na itokea maafa na nini, kama unakumbuka huko nyuma, majengo ya serikali ndio yanakuwa kimbilio ya jamii kwenda kuwaokoa wale watu.
Ndio
Kwa hiyo majengo ya serikali inabidi yajengwe katika ubora madhubuti ili kuweza kukaa muda mrefu zaidi.
Haya, labda nikupe nafasi katika kuhitimisha jambo lolote ambalo kutoka TBA ungependa kuzungumza na watazamaji lakini pia wasikilizaji wa 98.4 Dodoma FM Radio.
Mimi kwa kumalizia napenda kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuiamini TBA na kuipatia miradi mingi ya kimkakati ukiwemo mji wa serikali ambayo ni mji ambayo ni mradi wa kihistoria kutekelezwa hapa nchini kwetu. Pia na miradi mbalimbali katika Tanzania bara na visiwani ambazo Wakala wa Majengo imezitekeleza. Hiyo yote ni kuwa na imani kwamba taasisi hii ina mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo nazisii taasisi za serikali ambazo sisi tumeanzishwa kwa ajili ya kuzisaidia na kutoa huduma kwao, waweze kuiona taasisi ya Wakala wa Majengo Tanzania kwamba ni kimbilio kwao, waweze kuitumia ili iweze kufanya kazi na kwa ubora uliokusudiwa.
Basi mimi ni kushukuru sana Bwana Wenceslaus Patrick Kizaba, mkurugenzi wa ujenzi kutoka Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Nikushukuru sana na asante sana kwa kutufahamisha mengi kutoka TBA. Bila shaka wakati mwingine tukipata tena utakuja kwa ajili ya jambo lingine ambalo kati ya mambo ambayo mnayafanya.
Asante sana mtangazaji.
Asante.
Nakushukuru sana. Sisi tuko tayari muda wowote, kwa sababu jukumu letu ni pia kuhabarisha umma kwamba Wakala Majengo inafanya kazi gani ili waweze kuitumia. Kwa hiyo sisi tuko tayari kurudi muda wowote tunapokuwa tuna nafasi ili tuweze kuihabarisha umma majukumu mahususi ambayo yanafanywa na Wakala wa Majengo Tanzania.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Dodoma FM, tunafikia tamati, lakini pia kupitia Dodoma TV channel number 113, STAR TIMES channel number 18 Maneno Cable na channel number 102 Dodoma Cable. Asante sana kwa kuungana nasi toka awali mpaka hivi sasa, lakini nikufahamishe tu toka saa 1 kamili hapa tumekuwa na Jalilu Matereka katika The Morning Power Show na nafikia tamati katika Kigoda kwa hivi sasa. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata. Jina langu ni Rabiameni Show. Asante.
Karibu kwenye